Vikali matumizi ya silaha za kivita katika maeneo yenye makazi ya watu nchini Sudan, wakati ambapo Umoja wa Mataifa unasema zitahitajika dola milioni 450, 445 kumradhi, kwa ajili ya kuwasaidia watu 860,000 ambao wanaweza wakawa wameikimbia Sudan ifikapo mwezi Oktoba. Mengi zaidi kuhusu yanayoendelea huko na Grace Kabogo.
Mtaalamu wa masuala ya haki wa Human Rights Watch Mohamed Osman amesema majeshi ya pande zinazohasimiana nchini Sudan yanatumia kiholela silaha zisizo sahihi katika maeneo ya mijini yenye watu wengi na hivyo kutojali maisha ya raia. Taarifa iliyotolewa leo na shirika hilo imelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuongeza juhudi za kuhakikisha usalama wa raia na kuwawajibisha wanaohusika na mapigano hayo. Shirika hilo limesema watu walioshuhudia wameripoti kuwa makombora yaliwekwa na kurushwa katika maeneo ya karibu na majengo ya makazi. Imeelezwa kuwa wapiganaji wa kikosi maalum cha wanamgambo wa RSF waliingia na kulala kwenye nyumba za jirani. Pia walitafuta makazi nyuma ya nyumba kutokana na mashambulizi ya jeshi, hivyo kuyafanya majengo hayo kuwa yanayolengwa. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limesema dola milioni 455 zinahitajika kwa ajili ya kuwasaidia watu 860,000 ambao wanaweza wakawa wameikimbia Sudan ifikapo mwezi Oktoba. UNHCR imesema mapema leo kuwa iliwasilisha ombi lake kwa nchi wafadhili na kwamba fedha hizo zitapelekwa kuwasaidia wa Sudan wanaokimbilia Chad, Sudan Kusini, Misri, Ethiopia na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 100,000 tayari wameyakimbia makazi yao tangu yalipozuka mapigano ya kugombania madaraka kati ya kiongozi wa kijeshi wa Sudan Abdel Fattah al-Burhan na mkuu wa kikosi cha RSF Mohamed Hamdan Daglo. Watu wengine 300,000 wamekuwa wakimbizi wa ndani ya Sudan. Tangazo hilo la leo limetolewa wakati ambapo milio ya risasi na milipuko imeshuhudiwa katika mji mkuu wa Khartoum kwa siku ya 20 mfululizo na hivyo kudhoofisha juhudi za makubaliano ya kusitisha mapigano. Ama kwa upande mwingine, mapigano makali yanayoendelea Khartoum yamevuruga juhudi za kupeleka misaada inayohitajika sana kwa raia waliokwama. Kuna wasiwasi mkubwa unaoongezeka kwa wale waliokwama na walioyakimbia mapigano. Wafanyakazi wa mashirika ya misaada pamoja na raia wamesema kuna uhaba mkubwa wa huduma muhimu za msingi, huduma za afya, maji pamoja na chakula. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa Wasudan wanakabiliwa na janga kubwa la kibinadamu.
Hatimaye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson ametoa kauli kuwa hamuogopi Joseph Mbilinyi aka Sugu. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson amesema hahofii kukabiliana na aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi aka Mr. Sugu endapo watakutana katika kinyang'anyiro cha kugombea jimbo hilo katika uchaguzi mkuu ujao 2025 utakaokuwa huru na wa haki. Daktari Tulia Ackson ametoa msimamo huo wakati akijibu swali katika mahojiano maalum na runinga moja nchini na kufanyika katika makazi rasmi ya spika huyo jijini Dodoma. Pamoja na mambo mengine, spika aliulizwa ikiwa atishiki kukabiliana na Sugu katika uchaguzi unaoitwa huru na haki, hasa ikizingatiwa kuwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 wapinzani wengi waliamini kuwa nguvu ya ziada ya dola ilitumika kuwabeba walioshinda. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson amesema hahofii kukabiliana na aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi aka Mr. Sugu endapo watakutana katika kinyang'anyiro cha kugombea jimbo hilo katika uchaguzi mkuu ujao 2025 utakaokuwa huru na haki. Na hatimaye maafisa wa polisi nchini Uganda wanamsaka mwanamke anayedaiwa kutoroka nyumbani baada ya kumchoma mke mwenza kwa sindano iliyokuwa na sumu. Jackie Namubiru anadaiwa kumuua mke naoneza na Kimela Lydia mwenye umri wa miaka 23 baada ya kumdunga sindano yenye sumu na kutoroka nyumbani. Kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa na jarida la Ripost, Lydia alikimbizwa katika kliniki ya Bulamu na kuhakikishwa hadi ya hospitali, na alipofikishwa hospitali ya Biansi iliyoko Masaka baada ya hali yake kuzidi kuwa mbaya. Mwathiriwa aliaga dunia kwa kutiliwa sumu mwilini mnamo Aprili 24 mwaka 2023 saa 12 asubuhi. Msemaji wa polisi Fred Enanga alisema siku ya tukio. Enanga aliongeza kusema kwamba tukio hilo huenda litatendeka kutokana na wivu baina ya wake wenza au kwa sasa mshukiwa anasakwa vikali na maafisa wa polisi wa nchini Uganda. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Maafisa wa polisi nchini Uganda wanamsaka mwanamke anayedaiwa kutoroka nyumbani baada ya kumchoma mke mwenza kwa sindano iliyokuwa na sumu. Na hatimaye Kambaya na wenzake waikana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wanachama wa CUF waliojiunga Chadema kutangaza kuondoka ndani ya chama hicho wakiongozwa na ndugu Abdul Kambaya. Wanachama hao wamesema wamefikia maamuzi hayo mara baada ya kukutana na changamoto kutokana na mafanikio ya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hivyo wanaondoka na kuwa wanasiasa huru wasio na chama. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye wanachama wa CUF waliojiunga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema watatangaza kuondoka ndani ya chama hicho wakiongozwa na ndugu Abdul Kambaya. Wanachama hao wanasema wamefikia maamuzi yao mara baada ya kukutana na changamoto kutokana na mafanikio ya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hivyo wanaondoka na kuwa wanasiasa huru wasio na chama.